Na kipekee kabisa niwashukuru sana uongozi wa shule ya sekondari ya Wela pamoja na afisa elimu wetu sekondari, mkuu wa division ya sekondari, kwa kukubali kuifanyia tukio hili hapa la shule ya sekondari Wela, nikiamini kabisa ya kwamba jambo hili litakwenda kuongeza tija na kusaidia sana katika kutatua changamoto za wanafunzi wetu za upatikanaji wa vifaa vya maabara, na hii itasaidia kuongeza ufanisi na ufaulu, na tunategemea pia vifaa hivi vitakwenda kuleta tija na kuwasaidia sana wanafunzi, hasa wale ambao wanafanya masomo ya sayansi. Ndugu mkurugenzi, mimi moja kati ya mkakati wangu mkubwa kabisa tangu nimeingia kuwa kiongozi katika eneo hili ni elimu. Elimu, nikiamini kwamba huyu ndio mkombozi wa kweli wa vijana wetu, na elimu hii itawasaidia kwenda kuwafanya wakatoe mchango wao katika kulitumikia taifa letu la Tanzania, lakini na wao pia kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo nimekuwa nikiweka msisitizo mkubwa sana kwenye elimu. Baada ya kubaini kwamba tuna changamoto katika maabara zetu nyingi za vifaa, nikasema nianze na awamu ya kwanza, na hii haitakuwa ndo mwisho. Nimeanza awamu ya kwanza, nitaendelea, nitajitahidi kuzifikia maabara nyingi zaidi. Na leo nimeanza na shule tatu, shule ya sekondari Wela, Makutupora pamoja na shule ya sekondari Mtemi Chiloloma ya Hombolo Makulu. Na mzigo wa kwanza huu umenigharimu shilingi milioni 9, na nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu dhamira yangu ni kuweza kusaidia watoto wetu waweze kufanya vizuri.
Shule hii ya Wela ni miongoni mwa shule 43 za sekondari ambazo zinafanya kazi ndani ya Dodoma Jiji, na ni miongoni mwa shule inafanya vizuri. Na umeona taarifa zake kwa mkuu wa shule. Mimi niseme tu machache hapa kwamba juhudi zote Mheshimiwa Waziri unazofanya kwenye swala la elimu, mimi pamoja na waheshimiwa madiwani tutakuunga mkono na tunaendelea kuunga mkono. Na nasema kwa sababu moja kubwa kwamba hapa tayari unaona ujenzi unaendelea kwenye maabara yetu hiyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, na sisi hatuwezi kuangusha kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana. Tumeshaleta milioni 20 hapa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa maabara na inaenda kumaliziwa. Maelekezo yako ya juzi Mheshimiwa Waziri umetuelekeza tutafute fedha, tumeshapata milioni 8 kwa ajili ya kukamilisha matundu 7 ya vyoo. Sambamba na hilo, vifaa hivi vinavyotukabidhi leo, mimi nitoe shukrani kabla hujakabidhi, nishukuru sana. Ni miongoni mwa wabunge wachache wanaolipenda jimbo lao. Tunakushukuru sana kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Vifaa hivi ungeweza kuvipeleka kokote, lakini umechukua ukaleta hapa. Mimi nikupongeze, huo ni moyo wa pekee kabisa Mheshimiwa mbunge. Endelea kupiga kazi, sisi tuko na wewe mchana na usiku, muda wowote, tutafutie vya kutosha huko. Leo isiwe mwisho, pamoja na kwamba umetoa vya kutosha, endelea kutoa na sisi tutakupa ushirikiano wa kutosha.
Kwa majina anaitwa Juliana Ali Ngajilo, ni mwalimu wa physics katika shule hii ya Wela Sekondari. Kwa ujumla nipende kumshukuru Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo la hii Dodoma kwa msaada aliotupatia kwa vifaa vya masomo ya sayansi, yaani physics, chemistry pamoja na biolojia. Kwa ujumla nipende kumshukuru kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa na vifaa, tulikuwa na upungufu wa vifaa. Kwa msaada huu aliotupatia vifaa vitaweza kusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali hususan kwenye masomo haya ya sayansi.
Kwa majina naitwa Salma Salum Kiongoa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 na ni dada mkuu katika shule ya sekondari Wela. Well, hapa nipo kwa on behalf ya wanafunzi wote.
Kwa kumshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kutupatia vifaa vya maabara, yani laboratory apparatus, ambazo kama tunavyojua sasa hivi dunia sasa inaenda na sayansi.
Baada ya hapo, watoto wangu, unanyanyuka, unabeba kiti chako, tunarudi darasani
Kwa hiyo mheshimiwa ametusaidia kwa kutupa vifaa vya maabara.
taratibu, bila kuwasumbua wenzetu wanaoendelea na mtihani.
Tunasema asante, tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Hilo Valerian Tesha, ni katibu mkuu wa shule ya Wela Secondary School. Nasema natoa shukrani kwa mbunge wetu wa jiji la Dodoma na waziri wa madini hapa nchini kwa utoaji wa vifaa kwetu kwa shule ya Wela Sekondari na shule nyinginezo hapa zilizopo Dodoma. Tunamwahidi mengi mazuri yanakuja.
Watoto wangu, piteni huku, hawajaondoka.
Vifaa hivi alivyotupa, tunaahidi kwamba tutafanya vizuri, lakini pia tunamwombea maisha, tunamwombea aendelee kuwa na moyo wake mzuri.
Tupite huku nyuma, tupite huku nyuma.